Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, moja kwa moja kutokea station hapa, kituo cha watu wa mpira kabisa, mapema asubuhi kabisa tunazungumza football bwana. Nipo na Dosa hapa, tunazungumza mambo mengi kuelekea Kariakoo Derby, mchezo wa wananchi wakiwakaribisha Simba Sports Club siku ya tarehe 20 pale katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba wakiwa kwenye mgomo. Kisugu kama unamuona yeye kazi yake kutusaidia kushika maiki, lakini leo amesema azungumzi, sio mechi yao na haiwahusu. Dosa, vipi mtaalamu?
Aisee, kwema.
Kwema shehe wangu.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tupo katika Ijumaa, Ijumaa muhimu sana. Ijumaa ambayo tunaiombea ipite kwa salama, twende tukashuhudie mchezo mkubwa katika bara la Afrika, mchezo wa Simba na Yanga. Ni mchezo pekee ambaye unakwenda kukutanisha wachezaji bora katika bara la Afrika. Wapo kina Pacome, wapo kina Chama. Tunakwenda kupima mezani Chama na Pacome nani bora. Ni mechi moja atakwenda kuamua huu mchezo. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaongelewa zaidi ya huu mchezo. Tunaona kuna timu kama vile imegoma. Kuna timu kama mashabiki wake wamegoma kwenda uwanjani. Tuwaambie mashabiki wa Simba, tunawasikia kelele zenu. Tunawasikia kejeli zenu, matusi yenu tunawasikia kwa viongozi wenu. Lakini tuwaambie mashabiki wa Simba, mnatumia njia sio sahihi kufikisha ujumbe. Hauwezi mwanachama mashabiki kwenda kumtukana kiongozi wako. Kuna njia za kufuata. Sisi kama wapinzani wenu tumeamua kukaa na bodi ya ligi pamoja na vilabu vyote ambavyo havijacheza na Simba raundi ya pili. Tumekaa tumeona ni namna gani ya kwenda kuisaidia klabu ya Simba. Na hakuna mtu yoyote kwenda kuisaidia klabu ya Simba zaidi ya Yanga.
Una maana gani hapo unakosema uende kuisaidia Simba?
Vizuri sana. Yanga ndio ina nafasi pekee ya kwenda kuwafukuza viongozi wa Simba. Hakuna klabu yoyote, hakuna shabiki yoyote wa Simba ambaye anaweza akatumia nguvu kumfukuza kiongozi wake. Sio kwa matusi, sio kwa nguvu. Sisi pekee ndo tuna nafasi hiyo na dhamana hiyo. Na ukitaka kuchukua hili na kurudisha miaka mitatu nyuma, mechi ya ngao ya hisani ya Simba na Yanga, CCM Kirumba, Faisal anafunga goli. Mechi beauty, beauty, unakumbuka vizuri.
Beauty, beauty.
Mechi ilisha bao 1-0. Kesho yake Didier Gomes kafukuzwa. Uongo kweli?
Kweli.
Mpe Kisugu ajibu, ni uongo kweli?
Uongo kweli?
Ajibu hivyo.
Wakati hata mpira sijaanza kupenda.
Na kama hiyo haitoshi, mchezo wa ngao ya jamii. Mayele anafunga goli 2 pale. Mechi inaisha 2-1. Goli lao lilifungwa na Sako. Tuna kumbukumbu nzuri sana. Kesho yake Zoran Maki anafukuzwa kazi. Uongo ukweli?
Uongo kweli?
Mpira sijaanza kupenda muda huu.
Atajibu. Kama hiyo haitoshi, tumecheza mechi ya nani ya ligi kuu raundi ya kwanza msimu huu 23-24. Matokeo hapa kila mmoja anajua. Mechi ilimalizika kwa 5-1. Yanga ikifanikiwa kupata ushindi wa mabao 5, Simba kwa 1. Kesho yake taarifa kwa umma ilitoka. Aliyekuwa kocha wetu Robertinho amefukuzwa kazi. Uongo kweli? Hilo jibu mwandishi, uongo kweli?
Kweli.
Kwa hapo unapata picha kwamba sisi ndo tumepewa dhamana kuwafukuza viongozi wa Simba. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wa Simba.
Kwa maana yake kwa historia hiyo katika mechi ya Jumamosi, maana yake Benchika
Tumewaambia kutokana na sisi hao ni watani zetu. Sisi ni sawa sawa na mwanaume kwa mwanamke. Mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Kwenye vitabu vya dini ndugu yangu Kisugu anajua elimu hiyo anayo. Simba tumemtoa huku kwenye ubavu wetu wa kushoto. Kwa hiyo tuna namna kuwasaidia. Kama wana shida, kama wana matatizo, watuandikie barua.
Kwa hiyo inakotokea Simba kwamba wanapata shida, wanapata matatizo, nyinyi mnaumizwa na matatizo yao.
Sisi tunaumizwa sana. Na ukikumbuka 1998 sisi ndo tulobeba dhamana kumbakisha Simba ligi kuu NBC. Simba akishika nafasi ya 20 katika ligi ya Muungano.
Wao mlimwachia.
Bwana, mimi nawaambia mashabiki wa Simba.
Dosa mlimwachia.
Hiyo ni dhamana yetu.
Maana mlipanga matokeo.
Hakuna shabiki wala kiongozi yoyote anaweza kumtoa kiongozi wa Simba kwenye utawala. Dhamana hiyo tumepewa sisi. Niwaambie mashabiki pamoja na viongozi ambao mnaona kina Mangungu hawatendi haki, mtuandikie barua rasmi. Sisi dhamana hiyo ya kuibeba tunayo, na tutaenda kuhakikisha siku ya kesho Mungu akijalia tutakwenda kuwafukuza viongozi wenu yoyote ambaye hamumtaki.
Mtawafukuza kwa staili gani sasa?
Sisi tunawafukuza kwa kipigo, tutumii nguvu.
Si mliwapiga 5, mbona wameendelea kuwepo?
Robertinho aliondoka, nimekukumbusha. Robertinho aliondoka kupitia mechi ya 5. Kuna mtu hamtaki Mangungu. Kama itakuwa kuna mtu hamtaki Try Again au Mo, watu andikie barua, sisi tuko tayari kuwasaidia.
Huyu ni kijana wetu, ni mtoto wetu.
Ndio.
Hana namna nyingine yoyote ya kudumu katika ligi ya NBC kama sio dhamana yetu sisi. Sisi tupo tayari kumsaidia kwa namna yoyote ile.
Ndio. Mnaonekana mnajiamini sana. Mimi nataka nijue kwa nini, kitu gani ambacho kinawafanya kujiamini zaidi kuelekea katika huo mchezo.
Sisi licha ya kwamba tunajiamini vilivyo, lakini pia tunatambua ubora wa Simba. Tunajua historia ya Simba. Tunakwenda kucheza na timu pekee ambao katika nchi ya Tanzania imekwenda kucheza mashindano ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakuna. Kwa tunajua ubora wa Simba, lakini sisi tunajiamini kwa mambo mawili: uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Wachezaji tuliokuwa nao, yani itokee tu kadari ya Mwenyezi Mungu, lakini kikosi cha Simba hakina namna yote ya kwenda kubatwa na wachezaji wa Yanga. Na ndio maana tunajiamini. Sisi hatujiamini kwa kelele kama wenzetu wa kusema wao ni wakubwa, wao sijui nini, alafu mwisho wa siku matokeo yanakuwa sivyo ambao wanavyojinasibu. Sisi tukisema ni wakubwa, tukisema tunaweza, tunaweza kwa maana Yanga. Licha kwamba tunakwenda kutengeneza heshima katika huu mchezo, lakini tunataka kwenda kumfanya Simba kama bridge. Tunataka kumfanya Simba kama bridge kwenda kuchukua ubingwa wa NBC 23-24. Hakuna namna nyingine yoyote ya sisi kwenda kuchukua ubingwa bila kumfunga Simba.
Kwa maana yake mkimfunga mmerahisisha safari ya kwenda kuchukua ubingwa.
Tutakuwa tuna 70% ya kwenda kuchukua ubingwa ligi NBC. Kwa hiyo tuambie mashabiki, ni wakati wenu kwenda kushuhudia mnyama akifa mara mbili, kwa sababu kuna kelele sana zinapigwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna timu haifungwi mara mbili, dabi haifungwi mtu mara mbili. Lakini hizi kelele za kihistoria sisi tumezichoka. Sisi tunataka kwenda kuvunja utepe, kwenda kumfunga Simba mara mbili, watafute namna gani au slogan nyingine kwenda kuzungumza. Nimemsikia mtu wangu mmoja wa Simba anasema mchezo wa Jumamosi watakwenda kutumia kama operation toa bango safisha jiji. Nimemsikia ndugu yangu huyo, lakini sisi tunamwambia sisi kuweka mabango ni tamaduni zetu. Mabango hatuna dogo.
Hamna dogo.
Mabango yamekaa katika mikoa michache. Kuna mikoa kama sisi waratibu wa matawi tumeambiwa kuna mikoa haijafika mabango. Tutakwenda kutumia mchezo huu pia kwenda kueneza mabango katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambie tu mashabiki wa Yanga.